Naomba tupokee salamu maalum kutoka kwa Jenerali Mstaafu Venance Mabeyo, mwakilishi wa wenyeviti wa bodi, sio mabodi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mliopo, wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, ndugu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, viongozi wote wa serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami niungane na wenzangu waliopo hapa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema na kuweza kuwa mahali hapa katika kuhudhuria hafla hii ya siku ya gawio kwa mwaka huu wa 2024. Aidha, nishukuru kwa heshima hii kubwa niliyopewa ya kutoa neno mbele yako Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenyeviti wote wa bodi za taasisi, mashirika ya umma na kampuni ambazo serikali ina uwekezaji wa hisa zake. Mheshimiwa Rais, katika nafasi yangu ya wenyekiti wa bodi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kuhudhuria hafla ya kipekee ya kupokea gawio kutoka taasisi zetu za umma ambazo ni kiungo kikubwa cha maendeleo ya nchi yetu. Nilizoea kushiriki kama sehemu ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hivyo wakati wote nilikuwa kwenye sare. Leo najisikia mwenye furaha na ari kubwa kuona mageuzi makubwa yanayoendelea katika taasisi za umma, nami nikiwa sehemu ya mageuzi haya. Nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweka nguvu kubwa kwenye mashirika yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mwanafalsafa mmoja na jenerali wa jeshi la China anaitwa Sun Tzu alishawahi kusema, ninanukuu, "Plan for what is difficult while it is easy. Do what is great while it is small." Mwisho wa kunukuu. Kwa mwendo unaotuonyesha Mheshimiwa Rais, kwenye mashirika tunaona makubwa kwa kila hatua ya kila siku tunayokwenda, na Watanzania wako bega kwa bega na wewe Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais ni waase wenye viti wenzangu wa bodi. Ni ukweli usiopingika kwa taasisi tunazosimamia Kwa zina umuhimu mkubwa katika kuchangia maendeleo ya nchi kwa njia ya miradi, huduma, kuzalisha ajira na bidhaa mbalimbali. Sisi sote ni mashahidi. Tunaona jinsi vijana wetu wanavyohangaikia ajira sasa. Ni wasomi wazuri, lakini wanakosa mwelekeo. Wanakuwa hoi. Tunajenga hofu kwa taifa la kesho. Hivyo ni wajibu wetu sisi tuliopewa dhamana hiyo kufanya kazi kwa ari kubwa na kwa nia njema, uthubutu mahiri, kuonyesha njia sambamba na kusimamia management katika kuleta matokeo makubwa na kuyaishi maono ya serikali yetu. Tunatambua kuwa serikali inategemea bodi zetu katika kutekeleza azma hii. Tufanye kazi kwa bidii na kwenda na wakati, hasa kutazama dunia inakoelekea, the global trend, huku tukizingatia mabadiliko ya kiuchumi yanayoendelea duniani, kwani nchi yetu haiishi katika kisiwa. Tuondoke katika utaratibu au kwa mazoea ya business as usual. Tutekeleze mageuzi chanya ambayo yataacha historia katika uendeshaji wa taasisi za umma. Mheshimiwa Rais, tunaelewa kuwa serikali yako ya awamu ya sita chini ya uongozi wako mahiri inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inahitaji fedha nyingi ili kukamilika kwa wakati na kwa kiwango stahiki. Aidha, gawio na michango kutoka katika taasisi za umma na kampuni nyingine ambazo serikali imewekeza ni mojawapo ya chanzo muhimu cha fedha katika kufikia adhima hii. Sisi kama wenyeviti wa bodi tumeteuliwa na kupewa dhamana ya kusimamia utendaji wa taasisi hizi ili vyanzo hivyo viweze kutimiza malengo na kuwa endelevu. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, tunaendelea kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kufanya kazi kwa weledi katika kusimamia mageuzi yanayoendelea katika taasisi za umma chini ya uongozi mahiri na wa karibu tunaoupata kutoka ofisi ya msajili wa hazina ambayo imekuwa mstari wa mbele kuchochea mageuzi haya. Mheshimiwa Rais, mwisho ingawa sio kwa umuhimu, niruhusu kwa niaba ya wenzangu nitoe pongezi nyingi sana kwa msajili wa hazina na timu yake. Sisi tulio katika mashirika kwa nafasi mbalimbali tunaonja maana halisi ya mageuzi, yani reforms, kupitia ofisi hii. Pamoja na mambo mengine, naomba nitoe mifano miwili tu ya ninachokisema. La kwanza ni kikao cha wenyeviti wa bodi wa Minority Interest kilichofanyika Kibaha, alichoandaa msajili. Kikao hiki kilikuwa muhimu katika kujenga uwezo na kubadilishana uzoefu wa namna gani sisi kama wenyeviti tutaendelea kuwa wawakilishi na walinzi imara wa uwekezaji wa serikali. Kauli walioitumia ya uzalendo wa kiuchumi ni kiashiria tosha cha umuhimu wa uzalendo katika ujenzi wa nchi yetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Tunalopongeza ni kuhusu tangazo la namna bora ya kupata wajumbe wa bodi kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naamini umeelewa vyema. Tuna imani wajumbe wengi wakipatikana kwa namna ya ushindani na kulingana na uzoefu na elimu yao, itakuwa ni chachu kubwa ya kuboresha usimamizi wa taasisi. Tunapongeza sana mikakati hii, nasi tutaendelea kuwatia moyo na kushirikiana na serikali katika kutimiza adhima ya mageuzi kwa manufaa ya nchi yetu. Wakati wote tunajaribu kujipima kwa kuwatazama wenzetu waliopiga hatua kubwa katika maendeleo yao na kukiri kabisa kwamba wenzetu wako mbele. Kwa nini tusubiri? Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba nikupongeze tena kwa kazi nzuri unayoifanya na nikutakie afya njema, hekima kubwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuendelea kuiongoza nchi yetu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa tupokee salamu maalum kutoka kwa Mheshimiwa Deus Sangu, mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa ndani siku ya leo, katibu wetu mkuu kiongozi, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, wenye viti wenzangu wa kamati za kudumu za Bunge, na leo pamoja nami nimeambatana na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Joseph Mhagama ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge. Lakini pamoja nami tumeambatana pia na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti ambaye ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwa, naomba usimame. Waheshimiwa viongozi wote wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wetu wa hazina ndugu Nehemia Mchechu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge.